Mbalimbali. Na leo hii nimepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga Hussein Nyika, akiwatoa shaka mashabiki kwamba wale ambao wanasema hawamtaki basi watulie, kwa sababu mchezaji atatakiwa na kocha. Kama kocha atamhitaji haya, kama kocha hatamhitaji wao sawa, lakini mchezaji huyo kaja hapa kwa ajili ya kutembea na kuwasalimia Young Africa.
Sio kwamba amerudi. Unajua, huenda niwaambie wana Yanga na mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga kwa ujumla kwamba usajili wa Yanga unafanywa na mwalimu, na Chirwa inajulikana alikuwa anaichezea klabu ya Yanga, na yeye alivyorudi amepita Tanzania kwa maana ya kusalimia, sio kwamba karudi kwa ajili ya kusajiliwa. Lakini kama mwalimu angekuwa anamhitaji Chirwa, basi sisi tungefanya hivyo, lakini majina ambayo tumepewa sisi kamati ya usajili, jina la Chirwa lipo na lazima tuheshimu matakwa ya mwalimu, kwa sababu mwalimu ndo anasajili mchezaji kutokana na mfumo anaohitaji yeye. Kwa hiyo wawe mashabiki wawe wanachama wanamhitaji Chirwa, lakini mwisho wa siku mwalimu ndo mwenye final decision.
Lakini Nyika, kama kamati, si mnaweza kumshauri mwalimu kwamba pengine tulimuona mchezaji huyu anafaa, kama kamati unaonaje tukusajilie?
Of course kamati pia inaweza ikakaa na mwalimu ikaongea, lakini kumbuka hilo ni swala sio maamuzi, inakaa na mwalimu inaongea, na ndio maana kila baada ya mechi lazima tunafanya postmortem na mwalimu kwamba game hii tumecheza hivi, ingawaje tumepata ushindi, lakini tunatakiwa tufanye hivi tufanye hivi. Lakini final anakuwa ni mwalimu, kwa sababu mwalimu anaingia in deep, kwa sababu yeye ndio mtaalamu na ndio mwenye majukumu kuiongoza timu kiufundi. Kwa hiyo sisi tunampa mawazo yetu, hali kadhalika na yeye anaweza akayakataa mawazo yetu kwa fact ambazo anaziona yeye zinafaa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi itabidi tumsikilize yeye, kwa sababu yeye ndio mtaalamu ambaye tumemkabidhi.
Ni Hussein Nyika huyo, mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Dar es Salaam Yanga Africa, akizungumzia kuhusiana na Chirwa. Imekuwa ikisemwa mengi kwamba Chirwa kashindwa alikokuwa anacheza, sasa ameamua kurudi kwa Yanga akisubiri dirisha dogo la usajili. Lakini kama kawaida ya viongozi wa Tanzania ni wagumu kuweka wazi, watazunguka watazunguka, watakwenda kule, lakini kitakacho kutokea mchezaji amerudi.
Tanzania. Yes. Watazungu. Mwisho wa siku amerudi.
Pengine ugumu huu unakuwa ni kwa nini? Wanaogopa nini sana?
Unajua vilabu vya Tanzania unajua vimekuwa na ile hali ya kusema kwamba tukishamtangaza huyu kwamba tunamtaka, kuna timu nyingine itainuka yenye dau kubwa zaidi ikasema tunamtaka zaidi. Kwa vyovyote vile wangekuwa wanafanya kama wenzao Uingereza kwamba likishatoka mtu kwamba huyu timu fulani inamtaka, hata kama zipo timu 6, 10, watafanya yani kila njia ili kumpata. Kwa vyovyote vile kama Chirwa anarudi kule kama anavyosema kwamba huko nani soka huko limemshinda, lakini hapa Bongo aliweza, alicheza vizuri. Kwa vyovyote vile kama wana nia ya kumrudisha Chirwa, Chirwa bado ni mzuri. Kwa vyovyote vile inaweza kawa walipata tu mkanganyiko wa kusema kwamba mpaka akaamua kuondoka yeye, akajua labda akatafute na sehemu nyingine. Kwa vyovyote hivyo hata akirudi bado atakuwa ni mchezaji mzuri wa Yanga kwa sababu ameondoka na kiwango chake Chirwa.
Naam, asante sana Susan. Na sasa tuelekee